Kwa jina naitwa Rajab Shaban Kheri, ni CEO wa Fountain Gate Sports. Leo tunayo furaha kubwa na ndio maana tumewaalika jioni hii ya leo. Furaha yetu ni kubwa sana na isiyoelezeka kutokana na mafanikio makubwa ambayo tunaendelea kuyaona katika uwekezaji wa masuala haya ya mchezo wa mpira wa miguu. Mtakumbuka kwamba sisi tumekuwa ni taasisi ambayo inajipambanua tofauti na taasisi nyinginezo. Mara kadhaa tumekuwa tunayasema haya ambayo leo nitaenda kuyazungumza kwa mapana, kwamba tumeamua sisi kuweza kujivika lile jukumu kubwa la kuweza kuwasaidia wachezaji wa kike na wa kiume katika masuala ya michezo wa hapa nchini Tanzania. Na kwa kufanya hivyo maanake tunawatafutia fursa mbalimbali za ndani lakini na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na mtakumbuka mapema mwaka jana tulifanikiwa kupeleka vijana watano nchini Marekani kwa ajili ya kuwaendeleza kwenye masuala ya michezo lakini pia na masomo yao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo basi tumekutana leo hapa, tumewaalika kwa ajili ya kuwapatia habari njema kabisa ambayo imetokea dakika 10 tu kutoka sasa ninavyozungumza. Ni kwamba tumefanikiwa kupata scholarship nyingine ya binti yetu mmoja ambaye tumekuwa naye katika kituo chetu tukimlea na kumwendeleza. Lakini leo hii binti huyu basi ndoto zake zimeenda kutimia kwa namna moja au nyingine. Tumekuwa kwenye mazungumzo na mafuatilio na ndugu zetu wenzetu wa kule nchini Spain, wanatambulika kama La Liga. Kwa hiyo taasisi hii ya La Liga ni taasisi ambayo inaendesha program mbalimbali za vijana wa kike na wa kiume, lakini zaidi inakuwa ni katika kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawaendeleza kupitia program nzuri ya michezo ambayo wanayo pale. Wiki mbili zilizopita, utakumbuka mkurugenzi wa Fountain Gate Academy alipata fursa ya kuweza kutembelea kule Spain katika maeneo yote hayo ya La Liga, na dhamira kubwa ilikuwa ni kwenda kutazama haswa ni eneo gani ambalo tunaweza tukashirikiana na hawa wenzetu. Basi kwa sababu mazungumzo yalianza kwa muda, leo hatimaye tuseme kwamba rasmi binti yetu Mary Siame ameweza kupata nafasi ya moja kwa moja ya kuweza kuendelezwa katika masuala ya kipaji chake cha mchezo wa mpira wa miguu, lakini wakati huo huo ataendelezwa katika masuala mazima ya masomo. Na hii tunaifanya sio kwa bahati mbaya, kama ambavyo nimezungumza mapema kwamba tulikwisha fanya hiki ambacho kinafanyika leo kwa Mary. Tumekifanya mwaka jana, lakini mwaka huu imetokea fursa adhimu hii ya Mary Siame ambaye mtakumbuka mchezaji huyu ni sehemu ya wale wachezaji bora kabisa ambao waliliwakilisha taifa letu katika mashindano ya Afrika na kufanikiwa kuwa mabingwa wa kwanza na wa kihistoria katika mashindano ya Under 15 pale nchini South Africa. Kwa hiyo kwa nguvu ile ile ambayo amekuwa akiifanya wakati wote, basi wameweza kuona kipaji chake kikubwa na sasa wamekuwa tayari kuungana nasi na kuona namna gani ambavyo tunaweza kumuendeleza binti huyu na vijana wengine ambao tutakuwa tunaendelea kuwataarifu mara ambapo taarifa zao zinakuwa zimetimia. Na nisisitize kwamba tunafanya haya sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wiki 3 zilizopita kuna vijana wetu watano walienda kwa ajili ya majaribio huko huko tena Spain. Tumekuwa tunapata mialiko ya mara kwa mara kwa ajili ya kupeleka vijana ambao wanaenda kufanya majaribio, na sisi hatuchoki, tunaendelea kuwapa fursa hiyo kwa sababu tunaamini kwamba kwa kupitia hivyo ndio tutakapoweza kutengeneza mazingira rafiki ya vijana hawa kuweza kutimiza ndoto zao. Na ndoto hizi sio lazima watimize hapa ndani, lakini nje ya Tanzania kwa maana ya Afrika, lakini na duniani kote. Kwa hiyo sisi tumekwisha piga hodi pale nchini Spain na tayari mnaona matunda tayari yameweza kupatikana, na pengine Mary anakuwa ni binti wa kwanza Mtanzania ambaye amepata fursa ya moja kwa moja kwenda kucheza mchezo wa mpira wa miguu kule kwa maana ya kuendelezwa, lakini anaendelezwa pia katika masuala ya masomo. Kwa hiyo wale wenzetu wametuzidi vitu vingi ambavyo vitaenda kumuongezea experience kubwa Mary, na tuna imani kwamba kwa nidhamu kubwa alionayo, lakini uwezo wake mkubwa, basi ataenda kuiwakilisha Taasisi yetu ya Fountain Gate, lakini pia atawakilisha nchi yetu ya Tanzania na bara la Afrika vizuri. Mary ameandaliwa vizuri uwanjani, ameandaliwa vizuri nje ya uwanja, anajitambua, na hizo ni sehemu au sehemu ya mambo ambayo yametia nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kufanikiwa. Lakini hivi karibuni pia tunategemea tutawapatia taarifa nyingine ya vijana wetu wawili ambao na wao watapata fursa kama hii hii ambayo anaipata Mary leo. Lakini kwa sasa lazima tuiseme kwamba mabinti hawa kama tunataka kuwasaidia na vijana ambao wanacheza mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania, basi ni lazima taasisi zote tuwe tayari kuwekeza katika uhalisia wa kuwaandaa mabinti pamoja na vijana katika siku hizi mchezo wa mpira umekuwa ni science. Kwa maanake tuwaandae vyema kwa mahitaji ambayo dunia inahitaji, na sisi tumefanya hivyo, na haya ambayo tunayaona leo ni matokeo, matunda ya kazi kubwa ambayo imekuwa inaendelea kufanyika na walimu wetu. Mwalimu Given, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa unaifanya, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa na wazazi ambao mmekuwa mnatuunga mkono, na hatimaye leo tumeweza kutimiza ndoto za binti mmoja kati ya wengi ambao wataendelea kufikia malengo haya kama ambavyo tuliahidi. Tulipotoka kwenye ubingwa wa Afrika tulisema sasa ni nafasi ya kuwasaidia mabinti hawa kuweza kutimiza ndoto zao.
Mary Aaron Siame. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kupata fursa hii. Kingine familia yangu, Fountain Gate Academy pamoja na kocha wangu. Binafsi nimejisikia faraja na naahidi kuwa nitaenda kuwakilisha vyema Watanzania wote na wachezaji wengine ambao wapo nyuma yangu na wenyewe pia watafika nitakapokuwa mimi. Kwa hiyo nawaombea na wenyewe waendelee kutia juhudi, wafanye mazoezi kwa bidii, nidhamu, hivyo.